E bwana, ni balaa sana ambalo limeweza kutokea na direct ilikuwa tunahusisha hawa macelebrity wawili ambao of course wamekuwa ni gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii kutokana na harakati ambazo wamekuwa wakizifanya, na ndizo ambazo zimezidi kuwafanya pia wajikute wanakuwa wanagongana so many times na kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wote kwa pamoja bwana walishaikuwa na uhusiano wa kimapenzi na Diamond Platnumz, na huwezi kuacha kuweza kuzungumzia hawa kwa sababu ni Zuchu na Tanasha Donna ambao of course wamekuwa wakipishana so many times, na hii ni kutokana na kwamba kila mmoja bwana amekuwa na nguvu kwa upande wake. Kuna mwingine yupo ana nguvu kubwa kwenye pango engo ya music na vitu kama hizo, lakini kuna mwingine bwana kwenye masuala ya fashion amekuwa akikimbiza sana, na huyu bwana ni Tanasha Donna ambaye anatokea pale 254 nchini Kenya, ambaye of course amekuwa akiwa na advantage kubwa sana kukimbiza kwenye masuala ya fashion kutokana na umbo lake lilivyo, lakini pia muonekano wake umekuwa ukimpa point tatu kubwa sana. Lakini pia kitu kikubwa ambacho kimekuwa kikimfanya azidi kuvimba in front ya Zuchu ni kutokana na kwamba ameweza kufanikiwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto ambaye anaitwa Nasib Junior, while Zuchu mpaka right now hajaweza kufanikiwa kuweza kumpatia mtoto Diamond Platnumz. So hicho ni kitu ambacho kimeendelea kufanya tofauti zao zizidi kuonekana kwa kiasi kikubwa sana na kujikuta wamekuwa kibishana kwa kiasi kikubwa sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu kila mmoja ana upande wake ambao anakuwa anavimba. Zuchu anavimba kwamba ndiye mpenzi wa Diamond Platnumz for this time around na ameweza kukaa naye for couple years, lakini pia kwa Tanasha Donna amekuwa akivimba kwamba amefanikiwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto mmoja ambaye anaitwa Nasib Junior. So ana advantage ya kutaka kuwasiliana na Diamond Platnumz wakati wowote, kulink up na Diamond Platnumz wakati wowote, ili kuhakikisha basi wanaendelea kumpatia yale malezi makubwa sana mtoto wao ambaye ameweza kumpata kipindi ambapo wapo katika relationship ya mahusiano yao kwa pamoja. So hii ni issue ambayo imekuwa ni gumzo sana kutokana na kwamba direct huyu celebrity bwana, hawa wawili wameweza kuwa wana quarrels kubwa sana, na tofauti zao zimezidi kuwaonesha kwamba dhahiri shairi kwamba kweli mafahari wawili hawawezi kukaa zizi moja, kwa sababu kila mmoja amekuwa kivimba kwa upande wake na kuonesha ukubwa wake kwa upande wake na kuonesha kwamba yeye ni giant kwa kiasi kikubwa sana kumzidi mwenzie, na hii ndio kitu ambayo inazidi kuleta utofauti mkubwa sana na kufanya pia industry pia sometimes iweze kuchangamka, kwa sababu kila mmoja anapozungumza la kwake ndipo ambapo attention kubwa pia zinakuwa zinapewa hapo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending always for better info. So Zuchu bwana ameweza kupata kitu cha kuweza kuzungumza ambacho hichi kimekuwa ni fimbo pia ya kuweza kumchapia Tanasha Donna kwa asilimia kubwa sana, kutokana na kwamba Tanasha Donna bwana alibe affected na moja kati ya ugonjwa ambao aliweza kufanya pia aanze kuvimba kwenye baadhi ya maeneo ya mwili wake, na hichi kitu ambacho of course kilianza kuaffect pia hata career yake ya umodo, ambao so many times amekuwa yupo katika fashion industry na amekuwa akiua sana kwenye fashion industry, lakini kujikuta anaanza kuvimba na vitu kama hizo ni vitu ambavyo of course viliweza kumfanya pia aanze kujikuta anatoka katika game ya fashion, kwa sababu ule muonekano wake ni kama vile unakuwa haupo tayari tena kuweza kujirepresent kwenye masuala ya fashion, kitu ambacho kwa Zuchu alianza kuweka wazi bwana ni kuna aina ya vitu ambavyo Tanasha Donna amekuwa akivifanya, ambapo hivi ndivyo ambavyo vimeweza kumletea madhara kama hayo, especially bwana ni kutumia cosmetics ambazo ni fake kwa kiasi kikubwa, kwa sababu amedai kwamba ni mtu ambaye ni mtu wa kwenye fashion, ni mtu modo ambaye amekuwa akijali skin zake na vitu kama hizo, lakini amekuwa akitumia vitu fake sana especially kwenye masuala ya cosmetics, na haya ndiyo ambayo yamekuwa akisababisha pia kujikuta kwamba anapatwa madhara hayo ya kuweza kuvimba kwenye engo ya ngozi yake kwenye maeneo tofauti tofauti, kwa sababu anatumia vipodozi fake, while yeye bwana amekuwa akitumia vitu ambavyo ni OG kujizingatia katika muonekano wake. That's why amekuwa na muonekano ambao ni bomba sana, lakini pia amezidi kuvutia kila siku kutokana na investment ambayo anazidi kufanya katika muonekano wake, akiamini kwamba muonekano wake ndio ambao unampatia pesa nyingi sana, kwa sababu yeye ni artist, lakini pia kuna endorsement mbalimbali ambazo huwa zinakuja mezani na zikihitaji aweze kuzipromote. So ule muonekano wake ndio ambao unazidi kumpa advantage kubwa ya kujikuta kwamba anaendelea kupiga michuzi zaidi na kuokota pesa nyingi sana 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 sana. So issue ambayo imekuwa ni gumzo ni kwa kuweza kumpa hash maneno, naweza nikasema hash zaidi Tanasha Donna, kitu ambacho of course kimeweza kuumiza idadi kubwa ya watu, lakini pia kumkera pia kwa Kiasi kikubwa Tanasha Donna akidaiwa kwamba amekuwa akitumia vitu fake na ndio maana amekuwa akiupatwa na magonjwa kama haya ambayo of course yamekuwa akisababisha ngozi yake kuweza kuvimba. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending always for better info. So hii ni moja kati ya issue ambazo zimeenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Tanasha Donna ni kama vile ameweza kukerwa kwa kiasi kikubwa na hichi kitu na kujikuta kwamba right now bwana ameamua kuweza kufunguka mazito zaidi ambayo Zuchu amekuwa akifanya behind the scene au nyuma ya pazia, na direct akiwa anamuhit Zuchu moja kwa moja, kwa sababu hajaficha wala kufanya kitu chochote. Kupitia Snapchat yake bwana ameweza kufunguka vitu hivyo kwamba Zuchu bwana amekuwa ni mwanamke ambaye amekuwa hajitambui, naweza nikasema, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya vinakuwa vinashangaza idadi kubwa ya watu, na haswa kwenye engo ya masuala yake yanayosema kwamba ya fashion, kwa sababu hatujawahi kuona vitu yoyote ambavyo vina dedicate kwamba Zuchu ni mtu wa fashion. Angalia nguo ambazo anakuwa anavaa, ni kama vile anakuwa hana design, yani mtu akuweza kumdesign na vitu kama hivyo, vitu vyote anakuwa kama vile anajidesign yeye, kwa sababu amekuwa akivaa nguo ambavyo zinaonesha sana maungo yake. Lakini ukimwangalia Tanasha Donna bwana amekuwa akijistyle sometimes, lakini nguo zake bwana direct zimekuwa zikimuonesha dhahiri shahiri kwamba huyu ni mtu wa fashion. Lakini kwa Zuchu umekuta amevaa nguo ambako ni kakipensi kakibukta na vitu kama hizo ambavyo of course kwake anaona kama vile kwenye masuala ya fashion hafai wala hajui kujipackage kama vile ambavyo inatakiwa, na namna kuweza kujibrand pia bado hajaweza kujua. So haya ni maneno ambayo of course kwa Zari Tanasha Donna ameweza kuyafunguka na kuweza kuyaweka wazi, na especially bwana hata kwa Zari Boss Lady alishawahi kuweza kuyazungumza direct akidai kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao kwenye fashion ana recognize sana kitu ambacho anakifanya Tanasha Donna kuliko kitu ambacho anakifanya Zuchu. Akiamini Zuchu sio mtu wa fashion, ni mtu ambaye ni anakurupuka tu, ni kama enga, anaweka nguo anaondoka, anaweka nguo anaondoka, lakini hajui kupangilia zile kodi zake au fit zake ziweze kukaa katika namna fulani. That's why amekuwa hata atishi kwa kiasi kikubwa sana, kama ambavyo ukiweza kumtaja mtu kama Zari the Boss Lady, unajua anafanya investment kubwa sana, au Tanasha Donna na unajua kabisa anajua anafanya investment kubwa sana katika masuala ya fashion na kuweka muonekano wake pia uendelea kuwa wa kuvutia zaidi, kwa sababu anaamini muonekano wake ndio ambao unakuwa unasogeza vibunda vingi sana vizidi kumsogelea yeye na kuja kuikuta kwamba anakaa katika mazingira mazuri sana kuweza kuokota pesa nyingi kila siku, kwa sababu ndio wakati wake pia kujikuta anapiga vibunda sana, kwa sababu kampuni zinaangalia ile value ambayo anakuwa anaitoa, lakini pia na ile engagement kubwa sana ambayo watu wanakuwa wanapenda ile value yake ambayo anakuwa anai provide kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.